Hii. Lile jiwe kwa kweli mimi nilichanganyikiwa sana, nikafikia kuanguka sasa chini, na kuja yule akanivamia, akaninyang'anya panga lile. Baada ya kuninyang'anya akaanza kunishambulia sasa. Akanishambulia sehemu zote sasa za mwili.
Kutokana na tukio ambalo limemtokea ndugu Ramadhan Muhammad Nasor wa shehia ya Mpapa wilaya ya Kati, akilalamikia kutokuwa na usalama wa maisha yake mara baada ya kujeruhiwa na mapanga tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Leo Mnana TV imefika mpaka eneo hilo na kuzungumza na kijana huyo sababu zilizopelekea kujeruhiwa, huku akidai kuendelea kutishiwa maisha yake.
Hili eneo mnaloliona mbele yenu hili ndilo eneo ambalo mimi nililopigwa mapanga na kijana ambaye anaitwa Muktari Mwamini. Ilikuwa ni siku ya tarehe 30, siku ya tarehe 30, Jumanne ya tarehe 30. Ilikuwa mnamo kama saa 12 za asubuhi. Mnamo saa 12 za asubuhi nilikuja katika shughuli zangu kuja kuangalia shehena zangu za makozi, kwani huku nakuwa naeka makozi yangu mwenyewe. Nilikuja siku hiyo kwa ajili ya kukata hayo hayo makozi pia kuyaongezea. Siku hiyo ya Jumapili nilipokuja asubuhi mapema mnamo saa 12 nilimkuta kijana ambaye anaitwa Muktari Mwamini akiwa ashayangusha mafenesi matano mabichi kabisa. Hali iliyopelekea kwamba na huyu Muktari Mwamini kwamba yeye hakai shehia yetu ya Mpapa, huyu anakaa shehia ya Vilima Viwili. Mimi simfahamu kwenye shehia yetu, na hii shamba mwenyewe hasa mzee Muhamedi Nasibu, na huyu sio jamaa yake, hahusiki hasa katika familia ya mzee Muhamedi, mzee Juma Nasibu. Mzee Juma Nasibu hahusiki kabisa. Kijana huyu mimi alikuwa tayari keshaangusha mafenesi, nikamzuia asiyaondoke nayo haya mafenesi kwa kumtaka kwanza tuweze kuwasiliana naye na huyu mwenyewe kwa kupitia namba zake za simu au jamaa zake wengine ambao wanakuwa wako karibu sana hapa, tuweze kuwasiliana nao na mnakuwa nazo namba zao za simu. Kitendo kile huyu kijana akaanza kunishambulia kwa maneno, kwanza kuniambia kwamba wewe hayakuhusu, we hayakuhusu mafenesi, mimi sijui, yani akanitolea maneno makali makali. Aliongea maneno makali, lakini mwisho wa siku sasa mimi sikutaka haya mafenesi yaondoke. Na nikavimba kama nikiwa kwenye eneo hili hapa hili letu la Mpapa, kwa sababu sisi tunasaidiana watu wa Mpapa. Unapomwona mwenzio anaharibikiwa, anaibiwa, na we mwenyewe upo kidogo unachukua hatua yoyote. Bwana mkubwa huyu nikamwambia haya huondoki nayo, na nilikuwa na panga langu mimi. Akachukua mawe mawili akanirembea la mwanzo, nikaona hapa kweli huyu kakusudia ana azma ya kunishambulia kwa lolote ile. Nikaanza kukimbia mie. Katika kukimbia kwangu akaja akanipiga jiwe la kichwa sehemu ya kisogo hii hapa hii. Lile jiwe kwa kweli mimi nilichanganyikiwa sana, nikafikia kuanguka sasa chini, na kuja yule akanivamia akaninyang'anya panga lile. Baada ya kuninyang'anya akaanza kunishambulia sasa. Akanishambulia sehemu zote sasa za mwili. Kuanzia humu alitaka kwenye shingo humu, kuna humu kwenye mikono humu, kwenye kidole hichi hapa hichi pia kanikata, na kwenye mkono huu hapa, huu ndo injury yake kubwa zaidi. Kia kuelekea zangu kwa sheha wa sheha yetu ya Mpapa. Nilipofika sheha wa sheha yetu ya Mpapa, kwa kweli hali ilimshtuza na akanipeleka hadi kwa katibu wake kuweza kuchukua pepa zile za muhuri na karatasi ya kupokelewa kituoni kama mjeruhiwa. Na sheha huyu kwa bahati nzuri, sheha yeye mwenyewe akakabidhiwa ile Vespa yangu ile ambayo ilikuwepo hapa eneo lililopigwa mapanga, akakabidhiwa ile Vespa yangu na yeye mwenyewe kwa Honda yake mwenyewe kabisa akanikubali kunipakia mpaka kwenye kituo kile cha polisi, akaniwasilisha pale, akanikabidhi pale niweze kupokelewa na kupewa PF3. Na ni kweli ni baada ya kufika kituo cha polisi nikakabidhiwa PF3 na afande anaitwa Afande Ibra, na ni afande mpelelezi wa hili shauri. Baada ya kutoka hapo ilikuwa kama tena nishafika saa 1:15, nikatoka hapo hadi kufika hospitali ya Mwera Pongwe, ndio hospitali yetu ya wilaya hapa, wilaya Kati. Pale nilitibiwa saa 2 nilifika pale tena hadi saa 7 ndo nikamaliza prosesi zote za kuandikiwa PF3, matibabu, na saa 8 kamili kuirejesha PF3 kituo cha polisi Dunga kwa kuanza shauri hili hapa hili na kwa lengo la kufungua kesi. Hili shambulio ni kubwa. Hii ni katika maeneo niliyoshambuliwa. Hili shambulio ni kubwa, na huyu ambaye alionishambulia baada ya kufika kituoni kazawadiwa dhamana yake mwenyewe. Kwa hivyo mimi sikatai kupata dhamana uvipi, lakini nilitaka niulize tu waandishi wa habari, wanasheria, hebu shambulio kama la kuumiza mwili ndani ya mwili mzima, Kama nilivyokuonyesheni kwamba ni kweli unapewa dhamana yako mwenyewe au kuna utaratibu mwingine. Ili sijaji sana mekumuona mtaani, mimi haini keri sana. Na vile vile huyu mshutumiwa huyu huyu mnamo siku ya tatu yake alikuja eneo hili hili hapa. Alikuja eneo hili hapa, na huyu inaonyesha alikuwa kajificha, alijua kwamba Rama anaweza kupata nafasi siku yote akaja hapa. Huyu bwana alinifukuza tena kwa mapanga, ndo ashapata dhamana kwa kituoni, lakini alikuja akanifukuza tena kwa mapanga. Unaona hali ambayo mimi kwanza inanitishia amani. Na vile vile inanitishia amani, mimi sijamwamini ukoje sasa yule kijana, na ningependa mimi bora apate dhamana adhaminiwe na mtu ili kidogo yule mtu atakayemdhamini aweze kumgomba gomba na kuniheshimu mimi kama ambaye mlalamikaji na ndo ashaniumiza. Pia kidogo iwepo staha kwa mtu ambaye ushamuumiza alafu bado unaenda kumfukuza fukuza kwa mapanga, kwamba anaponifukuza kinachoanguka inakuwa ni chake tena. Ikianguka simu inakuwa ni yake, na akianguka mwili inakuwa pia mwili ni wake. Unaona? Na ashasema huyu ataniua. Mimi mpaka sasa hivi sina amani. Nimekuja kwa vyombo vya habari vinisaidia. Jeshi la polisi, hii kesi wamekuwa wananipeleka peleka, sielewi kweli. Mimi leo nimeambiwa kesi itapelekwa mahakamani, inafika leo ya 8 sijaitwa sasa kwa kituoni. Na nikienda pale natolewa tolewa pale natolewa maneno. Kwa kweli mimi sijui kosa langu ni lipi, na mimi si mlipizi. Mimi nimekuja kwenye vyombo vya sheria kwa sababu naogopa kulipiza. Kuliugeti ukilipiza uondoke hapo ukishitanga sijui baadaye, mimi mambo siwezi. Mambo ya kumlipiza mtu mimi siwezi. Napenda sifuate sheria, huyu mtu apelekwe mahakamani. Hata huyo atakayemdhamini mahakamani atamwambia kwamba huyu usimfuate kwa mapanga, usimkimbize kimbize kwa mapanga. Unaona hii kufukuzwa na mapanga, na hichi kitendo anakifanya na watu wanaona huku barabarani, kwa sababu huyo anafika hadi stage, anafika mpaka barabarani, anapoteza mwelekeo mpaka panapo watu, yeye bado ananifukuza tu yani. Sasa mimi hali kwa kweli nimekosa, sina amani. Alafu vile vile leo ni wiki ya pili nimeenda hospitali ya Mwirapongwe, nimetaka wanitoe nyuzi hizi. Wanitoe nyuzi, wanasema hichi kidonda bado kingali kibichi. Na ninachosema sio uongo, pana ripoti ambazo nimeenda jana tarehe 12 nikabadilishwa dawa, nikafungwa dawa nyingine, nikakutana na dokta, nikapimwa mpaka pressure, nikaambiwa sasa hivi nina pressure ya kushuka 65, inatakiwa mwisho wake iwe 90. Kwamba na ripoti kwenye kituo changu cha matibabu, na ripoti kama kilivyo, nimepewa kadi yangu ya matibabu na nina ripoti. Kwa hivyo wamesema wenyewe kwamba nyuzi bado kutolewa na zimo humu, bado sijatolewa nyuzi mpaka leo hii, wiki ya pili sijatolewa nyuzi. Ile jeraha ni kubwa.
Upande wa sheha wa shehia ya Mpapa ndugu Khalid Yahya Ramadhan anazungumzia kuwepo kwa kadhia hiyo na huku anaeleza.
Siku kwangu mimi kama alfajiri, na akaja pale. Alivyokuja kwangu baada ya kupiga hodi, baada ya kumuona amejaa madamu, ananiambia sheha, nimechinjwa au nimepigwa kwa visu na nani? Akanitajia kijana mmoja hapa tunamuita jina lake sasa limenitoka. Aha, ilikuwaje? Akaniambia asili yake alikuwa anataka kuiba mafenesi. Sasa mimi nilikuwa namzuia asiibe mafenesi. Wewe mifenesi hiyo yako, mie sio yangu, lakini mimi pale ni nakwenda pale na kwenda kukata kata makozi na kuweka na nini na nini. Mimi hapo hapo aliponiambia vile nikawa sikuwa na nini hilo. Kweli nilikubali tu kwa sababu ilikuwa hali yake haiko nzuri. Alionyesha mikono yake, alikuwa amefunga funga kidogo. Kwa vile nilimchukua mimi moja kwa moja nikampeleka mpaka kituoni. Nikamkabidhi kituoni, nikamwambia na kijana wenu huyu amekuja nyumbani hali katika hali hii. Mimi sina cha kueleza. Hivi mnivyomuona ndivyo alivyokuja na ndivyo ambavyo ninavyomleta hapa. Sijamuuliza chochote mimi. Lakini huyu mtu mzima ana akili yake. Nyie zungumzeni na kitu chojiri. Mnileteni barua kama kuna mhusika ambaye alomhujumu huyu, mtampelekea. Kwa vile kweli walizungumza na askari kwa siku ile pale. Aliporejea yule bwana alipelekwa, alikwenda hospitali, baada ya kushakutibiwa alirudi pale akaja na barua yake mkononi, nimpelekee mhusika. Mhusika anaitwa Mukhtari Mwamini Ali. Akaniletea ile barua, basi na mimi siku ile ile bahati nzuri nikaipeleka. Siku ya tatu ile alitakiwa afike kituoni. Na aliweza kufika pale kituoni. Walifanya mazungumzo yeye na wao na askari. Kwa vile kilichojiri hapo, kilichoendelea hapo, mimi sikukijua tena mpaka lana leo. Sijajua nini kimeendelea, lakini najua kesi iko polisi. Hicho wangu kwa jamii, ukweli watu kama hawa basi tuweze kuwapiga vita, na kuwapiga vita kwenye manake tusiwafuge. Tusiwafuge, tuweze kutoa habari katika vyombo vya sheria kwa ndani ya sheria yetu kuna 1 2 3, ili aweze kuchukuliwa hatua Zinazofaa.